Okay. Welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Ngolo Sound Music. Kwa kipindi kirefu sana nimekuwa nafundisha tu jinsi ambavyo unaweza ukamake beat kwa kupitia FL Studio. Leo nimeamua bora nifundishe kitu tofauti kidogo ili kiweze kuwasaidia kule tuwe tunapiga mdogo mdogo kwenye beat make na huku pia kwenye Cubase kwenye upande wa mixing na recording kidogo inabidi tuwe tunapitia pitia ili tusiwe mbali sana. Kwa niko na project ambayo nimeimba mimi mwenyewe Black Star Music TZ, kwa maana naimba ila sio sana, yani ni msanii ila sio sana, ambaye nafanya fanya music kidogo. Niko na hii project ambayo nimeimba mimi mwenyewe pia nimetunga mimi mwenyewe. Ina sound hivi ikiwa haina mixing ya aina yoyote ile, unaweza ukaisikiliza hapa.
Waliposema aba na aba, nilijua nitajaza kibaba. Kumbe ulikuja kwangu kusafiria nyota tu. Ona leo umesepa, umeniachia maumivu. Siku nikikupigia naomba upokee, maana nimekukumbuka, nataka tuongee.
Hata hapo ukiweka beat bado itakuwa haina quality yoyote kama unavyoisikia.
Waliposema aba na aba, nilijua nitajaza kibaba. Kumbe ulikuja kwangu.
Baada ya kufanya hivyo ndo nikaanza kuadi. Kwanza niweke wage inajirudia hapa ili tusitumie muda mrefu. Niweke wage inajirudia hapa. Nimeadi baadhi ya plugin. Plugin ya kwanza ambayo nimeiweka ilikuwa ni RVox Stereo. Inaitwa RVox Stereo. Hii ni compressor ambayo nimecompress. Kwenye compressor nimeweka negative 9.7 na kwenye gain nimeweka negative 1.0 kama unavyoiona. Hii ni RVox, inapatikana kwenye Dynamics. Baada ya kuinstall Wave Bundle utakuja kwenye Dynamic hapa utaikuta RVox iko hapa. Hiyo ni compressor, ni stereo, ilikuwa ina sound hivi. Baada ya kuadd compressor hiyo ilikuwa ina sound hivi.
Aba nilijua nitajaza kibaba, kumbe ulikuja kwangu kusafiria nyota tu.
Baada ya kuwa sauti yangu naisikia kwa uzuri kabisa, ndio nikaanza kufanya equalizing ya sauti yangu kwa kuweka EQ ya kwanza ambayo nimeweka GEQ10. Hii ni EQ ambayo inapatikana ndani ya Cubase. Baada ya kuinstall tu Cubase unaweza ukaipata EQ inaitwa EQ10, inapatikana kwenye EQ kabisa. EQ kwanza nikuonyesha hapa, imefanya kazi ambayo ni kubwa kidogo kulingana na EQ nyingine ambazo nimezitumia. EQ hii hapa GQ10, nimekata frequency za low, nimekata low, nimekata mid, alafu nimepandisha high. Sauti yangu ikawa ina sound hivi.
Ona leo umesepa, umeniachia maumivu. Waliposema aba na aba, nilijua nitajaza kibaba.
Kwa hata hapo ukiweka biti kidogo inakuwa inakuja so sana.
Kumbe ulikuja kwangu kusafiria nyota tu.
Inakuja ila so sana. EQ unaipata, utakuja kwenye EQ baada ya kuinstall. EQ ni ya ndani ya Cubase, kwa hata usipo install Wave Bundle utaikuta. Itakuja hapa, hii hapa GQ10. Nikainstall, nikaweka EQ ya pili ambayo inapatikana kwenye Wave Bundle VQ4 Stereo ambayo ni hii hapa. Hii ni penyewe nilipandisha high frequency za high.
Ona leo umesepa, umeniachia maumivu.
Na yenyewe utakuja hapa kwenye EQ, utakuja kwenye more, utaikuta hapa ipo chini.
Siku nikikupigia.
Nikaona sauti yangu inachoma sana, nikaweka de-esser, nikapunguza.
Naomba upokee.
Baada ya kumaliza hiyo, nikaweka stereo imager.
Maana nimekukumbuka, nataka tuongee.
Baada ya hiyo nikaweka delay. Hii delay ndio imeleta tena, imefanya kitu kikubwa kwenye vocal yangu kama unavyoisikia hapa. Hii ni delay ya Cubase.
Siku nikikupigia
Isikilize kuanzia hapa.
Waliposema aba na aba, nilijua nitajaza kibaba. Kumbe ulikuja kwangu kusafiria nyota tu.
Nikizima delay,
Ona leo umesepa, umeniachia maumivu.
nikiwasha,
Siku nikikupigia naomba upokee, maana nimekukumbuka, nataka tuongee.
Hii delay inapatikana kwenye delay za Cubase, kwa maana ukija kwenye delay utakuja kuchukua mono delay hiyo hapo. Baada ya mono delay utakuja kuchukua preset ambayo nimeitumia hapa, inaitwa zero. Preset imeandikwa zero, ndio ambayo nimeitumia hapa. Baada ya hiyo nikaja kuweka compressor nyingine ambayo ni MV2 compressor mono ambayo ni hapa, nikapandisha low level, nikakata high level na nikakata output, ikawa ina sound hivi.
Siku nikikupigia naomba upokee.
Baada ya kufanya hivyo nikaona sauti yangu ni nzito sana, nikaweka CLA vocal stereo ambayo ni hii hapa, nikakata bass na nikafanya sauti yangu iende left na right, ikawa na sound hivi.
Waliposema aba na aba, nilijua nitajaza kibaba. Kumbe ulikuja kwangu kusafiria nyota tu.
Baada ya hiyo nikaja kumalizia kwenye effect channel, ambapo nimeiweka kwenye effect channel, kwenye effect track, sio channel, kwenye effect track huku nimekuja kuweka reverb, na hii reverb nimekuja kui side chain kwa kutumia FabFilter Pro Q, hii ni Q. Baada ya kuweka reverb ikawa ina sound hivi. Acha niwashe reverb huku. Baada ya kuweka reverb ilikuwa ina sound hivi.
Ona leo umesepa, umeniachia maumivu. Siku nikikupigia naomba upokee, maana nimekukumbuka, nataka tuongee. Siku nikikupigia naomba upokee.
Baada ya hiyo nikaja kuweka tena effect channel nyingine, nikaweka kitu hichi hapa kinapatikana kwenye Aza. Baada ya kuinstall Wave Bundle kwenye Aza utakikuta hapo. Kuu na yenyewe niwashe huku kwenye group. Hicho ndio kitu cha mwisho naona kwenye vocal ni hicho kiadi. Acha niwashe kwenye group. Baada ya kuadi sauti ilikuwa na sound hivi.
Waliposema aba na aba, nilijua nitajaza kibaba. Kumbe ulikuja kwangu kusafiria nyota tu.
Kwa hata hapo kiplay na beat unaona unyama unakaa kama hivi.
Waliposema aba na aba, nilijua nitajaza kibaba. Kumbe ulikuja kwangu kusafiria nyota tu. Ona leo umesepa, umeniachia maumivu. Siku nikikupigia naomba upokee, maana nimekukumbuka, nataka tuongee. Siku nikikupigia naomba.
Sema hapana hapa, nilijua nitajaza kibaba, kumbe ulikuja kwangu kusafiria nyota tu. Ona leo umesema.
Okay. My name is Black Star Music TZ. Nakushukuru kwa wewe ambaye bado unaendelea kufuatilia tutorial zangu za hapa ambapo nakuwa naachia. Na pia nipende kukushukuru wewe ambaye umesubscribe, umekuwa mwanafamilia wa hii channel ya Black Star Music TZ, na kuomba uendelee kufuatilia na kuwa karibu kwenye hii channel ili uweze kupata madini makali pindi ninapoachia. Hii ni preset ya vocal mixing ambapo nimetumia plugin ambazo ni za kawaida sana. Plugin ya kwanza nimetumia compressor ambayo ni compressor ambayo inaitwa RVox compressor. Plugin ya pili nimetumia EQ ambayo inaitwa GEQ10. Plugin ya tatu nimetumia VQ4 Stereo. Plugin ya nne nimetumia De-esser ambayo hii ni ya Cubase. Plugin ya tano, moja, mbili, tatu, nne. Plugin ya tano nimetumia Studio Imager. Plugin ya sita nimetumia Mono Delay, yani ya Cubase. Plugin ya saba nimetumia MV2 Mono ambayo hii ni ya Wave Bundle. Plugin ya nane nimetumia CLA Vocal Stereo, hii ni yenyewe ni ya Wave Bundle. Plugin ya tisa nimetumia Reverb ambayo ni R-Verb Stereo, hii pia ni plugin ya Wave Bundle. Plugin ya mwisho ambayo nimetumia ilikuwa ni plugin ambayo inatoka pia kwenye FabFilter, inaitwa ni EQ, ipo nimeiweka kwenye effect channel ambayo nimeside chain hiyo reverb yangu inaitwa FabFilter Pro Q ambayo ni hii hapa. Hizo ndio plugin ambazo nimezitumia. Kwa hiyo unaweza ukazi apply kwenye vocal yako, ukawa unasikiliza vocal jinsi inavyo sound, ukawa unabadilisha vipimo mpaka ukapata sound ambayo ni poa kama ambayo Black Star akapata. Inawezekana ukapata sound ambayo ni poa zaidi ya Black Star ambayo nimepata, maana sauti yangu ina sound the lyrics kama jinsi ilivyo. Nikutakia usikilizaji mwema. Anaitwa Black Star Music TZ kutoka Ngolo Sound.
Umeniachia maumivu, siku nikikupigia naomba upokee, maana nimekukumbuka, nataka.